Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, ambapo leo tunakusogezea story kuhusu meli MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo ni meli ya kisasa yenye ghorofa 4. Meli hiyo inaweza kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo na magari 20 yakiwemo makubwa matatu. Itakapokamilika, meli MV Mwanza itafanya safari zake kati ya bandari za Mwanza, Kemondo, Bukoba, Port Bell nchini Uganda na Kisumu nchini Kenya. Kazi ya kujenga meli hiyo ni kutekeleza mikakati ya serikali ya kuboresha usafiri wa maji ikifanyika kwenye chelezo inayojengwa eneo la bandari ya Mwanza Kusini kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 36. Kukamilika kwa mradi huo kutaifanya Tanzania kuweka rekodi ya kihistoria kuwa na meli kubwa kuliko zote ndani ya Victoria, ambayo sehemu yake inamilikiwa pia na nchi za Kenya na Uganda. Hapa ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi anasema mradi huo ulioanza kujengwa Januari 2019 tayari umefikia asilimia 82. Mradi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Agosti mwaka huu.
Hapa imeenda kwenye gati ambapo sasa itakaa pale wakimalizia kufunga vitu vya ndani. Madaraja 6 ambayo kwa jumla itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200.
Kwa meli hii pia utachangia katika fursa za kiuchumi kwa wananchi wa kanda yetu na kwa taifa letu kwa ujumla.
Meli hii ya MV Mwanza kwetu wana Kagera itakuwa ni chachu kubwa sana katika kuukuza na kuunganisha mkoa wa Kagera na nchi jirani.
Sisi ni wazalishaji wakubwa wa dhahabu, zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya dhahabu inayozalishwa nchini inatoka katika mkoa wa Geita. Unapokuwa na meli kama hii inachochea shughuli za kiuchumi, lakini pia shughuli za uwekezaji katika mkoa wetu.